Mpanzu anacheza ligi gani? Kwa sababu dirisha usajili umefungwa shekhe.
Usajili umefungwa, lakini mwezi wa 10 ujue tarehe 15 sababu dirisha dogo inafunguliwa.
La wapi la kwetu?
Utajua. Mwezi wa 10 kesho kutwa tu, ni kesho kutwa tu dirisha dogo inafunguliwa na Mpanzu atacheza mashindano, anacheza shirikisho na ligi utamwona anacheza.
Wacha nkoe kwanza. Kumbe Simba kwa kwenda hatua makundi mnaruhusiwa kusajili ama anacheza mwezi wa 10 kwa namna ipi?
Anacheza sababu yule hajacheza sehemu yote. Itakuwa ni mchezaji wa Simba kama wachezaji wengine, anaruhusiwa kucheza mashindano yote sababu hajacheza shirikisho wala klabu bingwa.
Kwa hiyo kimataifa yule atabonda kama kawaida.
Piga vizuri kabisa, manake Kibu na Mpanzu. Kuna Balua, kuna Chasambi, kuna wachezaji sijui kuna wadogo wengine anapiga sawa, atacheza wapi wadogo wengine pale. Lakini kwa vitatu sasa, kwenye vikosi vitatu utajua hapa huyu nitambega Geita au yaani maana yake leo tunacheza Zanzibar na timu nyingine inacheza Geita kule.
Sasa mna vikosi vitatu nyinyi.
Inawezekana sababu huku manake nikimwachia Manula na timu yake, Ali Salim na timu yake. Sasa sisi nitafanyaje? Da, mwaka huu. Mwana mwaka huu ndugu yangu.
Kwa hiyo Elia Mpanzu unamwona anaingia kikosi cha kwanza ama ataanza kuchochea kuni kwanza kwenye benchi?
Yaani ule ashawasha. Kumbuka ule alikuwa Ubelgiji ujue. Ubelgiji yaani kule alikuwa ashafaulu kila kitu, lakini mambo tu ya kibinadamu. Yaani ndio baada ya soko riziki kama chomkuta ndugu yangu Kibu ndio kama ya Mpanzu. Ni mchezaji ambaye yuko kila kitu lakini mawazo yamekuwa mengi, ndio mwisho wa siku karudi nyumbani.
Sasa kwa hiyo hebu niambie upande SGR au SGR anakwenda benchi au upande anakuwa ni Mpanzu na SGR?
Yaani hapo utakuwa upande ni Mpanzu, upande ni Kibu Dennis.
Kwa hapo Joshua Mutale kwenye mbao.
Mpale lazima atasubiria kidogo kule.
Kwa Joshua Mutale lazima aende benchi.
Atasubiria benchi, atasubiria
Alafu Kibu Denis anaingia upande mmoja, upande mmoja Mpanzu.
Mpanzu moja kwa moja. Kwa sababu baada ya hapo itakuwa yani sisi kocha wetu tunajua kila mchezaji anaweza kuingia namba dakika 30, 45, baadaye tunafanya chenchi na timu yetu iko vile, yani huwezi kujua kama juzi uliona Balua alivyofanya, ndio mambo itakuwa yako standard kabisa. Yako.
Mbona Ateba, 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 watu wa Simba mnatamba sasa hivi kwamba mna striker wa boli.
Kuna mtu mmoja, kuna watu sio mtu mmoja, kuna watu walisema mchezaji ana assist, ana goli moja, ana assist ngapi, sijui nini, lakini mwisho wa siku nikawaonyesha. Mechi ya kwanza kaweka, mechi ya pili kaweka. Na leo ninavyokuambia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiwa hai mpaka baadaye saa mbili na nusu tukiwa hai, goli la kwanza nafunga Ateba.
Leo katika zile goli tatu za Simba dhidi ya Azam, moya moya anaweka Ateba.
Ateba leo kwa uwezo wa Mungu tukiwa hai mpaka muda huo anafunga. Bro, si tupo, tuko pamoja. Tutakuwa tuko VIP pale juu pale. Tuko VIP pale juu pale. Tutakwambia ndugu yangu, hebu angalie huyu jamaa dakika ngapi Ateba anaweka goli kaua.
Simba baada ya kuondokewa na kile kizazi bora cha washambuliaji, namzungumza Meddie Kagere pamoja Terminator pamoja na John Raphael Bocco Eli Capitano na Chris Kope Mugalu, Simba kama ilikosa ubora kwenye ile eneo. Wamekuja kina Pao Omar Jobe, kina Fred Koblani, wamekuja watu wengi wengi, lakini ni kama hawajawapa kitu bora. Lakini wewe unaniambia Ateba ameleta kitu ambacho mlikuwa mnakimisi.
Ateba ameleta kitu kikubwa kwa sababu walivyotoka Bocco, Kagere, Mugalu, walikuwepo Mugalu, Kagere na Bocco, masteka watatu kwa wakati mmoja. Kocha wetu kipindi kile alikuwa anatumia masteka wawili, double steka. Lakini baada ya wale wachezaji kuondoka kizazi kile, mpaka sasa hivi hatujakaa standard. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio timu yetu inaanza kukaa sawa. Inaanza kukaa sawa muda si mrefu kwa uwezo wa Mungu.
Kwa hiyo kwangu unataka kuniambia kwamba Ateba na Mukwala inabidi Mukwala aendelee kukaa nje kidogo au kuna mechi ambazo Mukwala
Nzuri, tuna mashindano mengi na mechi ni nyingi sana. Wachezaji wote watacheza kwa pamoja. Kwa sababu kama kocha akiamua mwenyewe, anaweza kucheza double stacker, akiona anaweza kuchezesha mmoja mmoja, inawezekana vyote kwa sababu wote wachezaji wetu na wote ni wazuri. Ule nani huyu Mganda huyu ni kocha cha timu Mkwala, kikosi cha timu ya taifa mwanzo mwisho.
Umeona kwenye game na Afrika Kusini na Mudau aliteseka sana beki wa Mamelodi. Alikuwa anampeleka mbio sana.
Vibaya mnani ule ni mchezaji ambaye useme tu kuna mambo tu kidogo hajakaa standard, lakini ule akija kufunga mambo anakaa vizuri kabisa. Mpaka sasa ana goli moja. Kuna watu hapo wapo kama jana kuna timu moja ilicheza, sijui timu inaitwa wapi ile timu. Ile timu jana ilicheza, alitoka jamaa huku nyuma huku. Kuna jamaa alitoka nyuma eti anakuja kufunga huku mbele steka jamani. Nishangaa sana kwa sababu na kuna masteka zaidi ya wangapi sijui.
Na washambuliaji wapo.
Kuna jamaa anaitwa sijui anaitwa nani yule, anaitwa Mwita nani, anakosa magoli zaidi ya 60 kakosa kila bingwa juzi.
Magoli zaidi ya 60 amekosa. Sasa na kufananisha watu na kina Ateba ni vitu vili tofauti, yani vitu vili tofauti kabisa.
Kwa hiyo Mungu baada ya kuwaondolea kina John Bocco kawaletea tena Ateba na Mukwala ambako mnaamini ndoto zenu za kufanikiwa msimu huu zipo hai.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unajua sasa hivi wakubwa sisi tuko, kuna Simba, kuna Berkane, kuna na Misri nani huyu? Ali, nani huyu? No, shirikisho tunaye nani huyu?
Casablanca.
Yaani kuna Simba, kuna Berkane, kuna mwingine hapa Misri huyu.
Maana Misri kuna Zamalek.
Zamalek. Tuko naye, yaani tuko wakubwa, tuko watatu.
Kwa huku wakubwa wachache.
Wakubwa ni wachache. Sasa huku alafu huku ndo kuna, yaani huku ndo kuna mpira. Wewe angalia kimfano mechi, kuna watu walicheza juzi walishinda goli 6.
Hapo Zanzibar tu Simba ya Yanga kampasua CBE.
Walicheza na watu jana. Walicheza na watu jana, wale jamaa nilivyosikia, kumbe jamaa wale wanapiga deki wapi? Benki washikaji wale nilivyosikia.
Wale CBE na watumishi wa benki pale Ethiopia.
Nilivyosikia jamaa kazi yao ni kupiga bustani na ana kupiga deki jamaa. Sasa wewe angalia walicheza na wale watoto wa jana wale na wale. Sasa ukiangalia timu ngumu ni ipi pale?
Timu ngumu ni jana nimecheza mechi ngumu.
Sasa angalia, sababu nasema oh, mimi niko kila bingwa nimeingia kwa kishindo. Yaani mama, afu mama mimi nitaka niongee na mama, mama hizi awali kama hizo usitoe hela kwa sababu watu wengine hawa wanacheza na watu washakufa.
Kwa rai yako kwa mama yetu wa nchi, mama yetu.
Bana, Mama Samia ni mtu mmoja poa sana. Kila goli anasema kila msimu unaokuja kila goli itakuwa milioni 10 badala ya milioni 5. Lakini sio kama unatoka kwenye watu kama wale, anakuja kuangalia sehemu gani ya kutoa hela.
Kwa mwanzie makundi labda au
Kuanzia kwenye makundi kwenda lakini sasa huko na hao ndugu zangu kuna marehemu ashakufa. Kuna kama kuna mtu mmoja atajifanya hapa ndio kwake hapa. Akisema
Vita ya Burundi kacheza hapa Dar es Salaam.
kulala wamemlipia wao, chakula wamemlipia wao. Yeah, nimeshinda goli 6. Unajitamba kweli mwanaume kweli umefunga umecheza na sio vibonde wale ni maiti. Yaani wale hata Pani Afrika ile, Pani Afrika ya hapa ile. Ukiwachezesha na wale, yani Pani anaweza kushinda hata goli 8. Pani ambaye kwa sababu daraja ngapi huko chini.
Sasa mama anaogopa kwamba akisema makundi kuna timu zitapata hela, mfano Azam, mfano Coast, mfano timu za daraja hilo. Ukisema mpaka mfike makundi wanangu na wapeni hela, wao nafikiri mtapewa hela nyinyi wawili tu.
Unajua mama yetu ni mtu mmoja ambaye kanyooka sana hivi. Ushanielewa? Yeye kila goli kasitangaza milioni 5. Kuna ndugu zangu wengine sasa sijui walikuwa ni mapepe, wanatetemeka wenyewe, hata sinashindwa kuelewa. Wewe ushaambiwa kama mimi mtu mmoja ambaye nalia naye, mimi sikosi sili naye, huyo Azam huyo. Azam unajua kafanya usajili,
Mbona Colombia kaka?
anakuambia zaidi ya bilioni 5. Sababu ya bilioni 5 afika kikosi kile pale wachezaji wenyewe hata hawaeleweki mbele wala nyuma hawaeleweki. Walicheza ile mechi walishinda goli 4 na KMC.
KMC hapo Dar es Salaam.
Ile mechi ile mimi niangalia mara 4. Hao jamaa kwa wameshinda goli hizi, wameshindaje? Mechi ya Coast tena wamerudi vile vile. Alafu hapa akapiga sababu hivi Azam wana upungufu wa akili au wako sawa, wako standard kabisa jamaa. Nashindwa kuelewa Azam.
Kwa hiyo nataka tumalize kwenye hili jambo la Simba yako na jinsi ambavyo ilivyo. Kwa sasa Simba ni kama mmekuwa na bahati. Wachezaji wenu wengi wapya tofauti na misimu ya nyuma, wachezaji wenu wengi wapya sana wanafanya vizuri. Yaani wengi wameanza kwa mguu wa kulia. Unafikiri ni nini kilikuwa kinakosekana kwenye misimu mingine kupata wachezaji ambao wanaingia kwenye timu na wanakuta mazingira sahihi?
Ujue kulikuwa na changamoto fulani hivi ya mvutano ya baadhi ya watu na mashabiki na baadhi, yani baadhi wenyewe kwa wenyewe Simba tulikuwa tujakaa sawa. Lakini Simba mpaka sasa Simba tushakaa kitu hiki, kitu kimoja. Simba ni nguvu moja. Kuna wachezaji wote sasa hivi wa Simba wote kitu hiki kimoja. Kuna wachezaji wa mamluki wote tumewatoa. Walikuwa mahaini wengi tushawatoa Simba, hawapo tena.
Kulikuwa kuna wachezaji ambao wanaihujumu Simba.
Walikuwepo wengi, sio mmoja, walikuwepo wengi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wote watu fanya nini? Tumewatoa. Vipenzi wetu tumewatoa wote.
Kwa hiyo unataka kuniambia kina Inonga, kina nani walioondoka wote kuna namna walikuwa wanaiumiza Simba? Mbona walikuwa wanaitumikia vizuri na tunaona wanajituma, kina Chama walikuwa wanafanya vizuri.
Hivi ujue kuna wazee wengine wakitoa lazi na kubalika. Kuna wazee wa Simba pale, kuna mchezaji amepewa lazi mpaka sasa hivi yule mchezaji ujue mpaka huko aliko hachezi mpira. Kuna mchezaji mmoja hivi mkongo ana vigelegele, sijui jina lake anaitwa nani.
Alipewa radhi na wazee wa Simba.
Alipewa mechi ya mwisho akamwambia bwana huyu mtu kwenye timu yetu asicheze kuanzia leo. Awe 1 2 3. Na kweli wewe ndio ilivyokuwa kule mpaka sasa hivi. Wewe kama haja kuomba za Simba lazi huyu jamaa hawezi kucheza, atarudi kwa Kongo jamaa. Atarudi sasa mpaka sasa hivi uko na anafanya nini?
Sina taarifa zake nyingi.
Jamaa mimi namfuatilia jamani, hana haeleweki. Yupo, yani yupo tu. Kwa sababu kuna vitu alifanyia, alafu kuna alifanya vitu alifanyia wale walifanyia vitu vibaya sana kwetu.